Halo, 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 nikukaribisha katika wasaa wa chereko, mbwembwe, vifijo na shamra shamra ambazo huaminika kwamba hutokea mara moja tu katika maisha ya mtu. Hapa nazungumzia harusi. Ndiyo, ni harusi. Leo tunatazamia harusi ya bwana na bibi Jastus Msafiri, harusi ya Jastus pamoja na Mary. Harusi hiyo ilifanyika katika visiwa vya Ukerewe. Wenyewe wamezoea kupatania kama kisiwa chenye mamba wengi sana. Tutaangazia yaliyojiri katika sherehe hiyo ya harusi ambayo ilifanyika tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Upande wa kupendeza, kila mtu alipendeza ati. Upande wa shamra shamra, watoto wa mjini wanasema usipime. Upande wa chakula na mahanjumati, huko ndio usiguse kabisa. Karibu uweze kutazama ni kitu gani ambacho kiliendelea katika sherehe hiyo. Kama nilivyokuambia kwamba sherehe hiyo ilifanyika katika wilaya ya Ukerewe. Ukerewe ipo katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Sherehe haikuanzia ukumbini tu, bali ilianzia nyumbani, akina mama na majirani wakiendelea kuserebuka maeneo ya soko Mjinga na Katunguru na sio Ukerewe. Na hatimaye muda ukawadia, muda wa kujipura, yani muda wa kujiweka sopsop. Na hapa tunamuona bibi harusi mwenyewe Bi Mariam akiwa saruni kwa ajili ya kujiweka vizuri kabisa, kujiandaa kuelekea harusini kwa ajili ya kufunga pingu za maisha. Kama unavyomuona Bi Mariam alipamba akapambwa, alipamba akapambika, alipendeza mpaka tukamsahau. Sio kwa urembo huo. Bi Mariam ni murembo hasa, hata bila makeup anaweza akatoka chicha tu. Hakika alipendeza na kupendeza akapendeza na kupitiliza.
Anameremeta, oh, oh. Anameremeta, oh, oh. Bibi harusi maua, sura yake maua, tabia yake maua, yuko sawa. Bibi harusi maua, sura yake maua, tabia yake maua, yuko sawa.
Makarizi, Makarizi.
Haujakosea kumuoa huyo, haujakosea, yuko sawa. Haujakosea kumuoa huyo, haujakosea, yuko sawa. Amefunzwa na baba, amefunzwa na mama, amefunzwa na baba, amefunzwa na mama, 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 yuko sawa.
Wakati biharusi wetu akiendelea kujipamba, kwa upande wa pili bwana harusi naye hayuko nyuma. Namzungumzia bwana Jastus. Eti na yeye alikuwa saruni akijiweka vizuri bwana.
Kwani nani alisema kwamba wanaume hawapambwi? Lazima na yeye atokee sopsop. Hebu mtazame alivyotulia tuli, akipambwa na bimdada mahiri katika masuala ya makeup. Kama ni kupendeza, na yeye alipendeza sana. Bwana Jastus, kwa kweli umetoka bomba, umetoka chicha. Na hapa Bwana Jastus alikuwa tayari kwa ajili ya kwenda kumwona mrembo wake. Hebu tungoje tuone tabasamu atakalolionyesha atakapomwona mrembo wake alivyopendeza. Hayawi hayawi na hatimaye yakawa. Sasa ukawa umewadia ule wakati wa kuelekea kanisani kwa ajili ya kazi moja tu, ya kwenda kufunga pingu za maisha.
Kama unavyoshuhudia mtazamaji, hili ndio kanisa ambalo maharusi wetu wanakwenda kufunga pingu za maisha. Na baada ya kufika hapo, hatimaye bwana harusi na bibi harusi wakikutana huku wakitabasamu kwa tabasamu murwa, utazani lile jua la asubuhi linalochomoza. Lakini sasa, kama ilivyo kawaida, sherehe ni watu. Mashuhuda kutoka pande zote za wilaya ya Ukerewe, kutoka Bulamba, kutoka Nakamwa, kutoka Hamkoko, kutoka Halwego mpaka Ukara, wote walikuwa wapo tayari kanisani kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa kabisa la kufunga pingu za maisha. Lakini pia vigeregele na chereko havikuwa mbali, sambamba na picha za kutosha kama zote. Hatua kwa hatua, na sasa ni kuelekea madhabahuni. Taratibu kabisa, maharusi wetu wakiwa wamependeza, wanakwenda kufunga pingu za maisha. Hakika watu walijitokeza kwa ajili ya kushuhudia ndoa hii. Kanisa Katoliki Nansio Ukerewe, ndipo mambo yote yaliweza kufanyika. Lakini kama kawaida, hakuna ndoa bila wosia.
Ushauri wa kina ulitolewa kwa pande zote mbili kabla ya lile zoezi la kuweza kufunga pingu za maisha.
Na tunaendelea tuna misa ya kawaida na tutakupigia makofi pia kukupongeza kwamba hongera kwa kuwa shujaa, kwa sababu kutaka kuwa mtumwa wa kila ambacho ulikuwa ukipenda au ukiamini. Sawa. Ila kama mtaenda kweli kwa ujasiri na imani mpaka mwisho mkaahidi, ndiyo sisi tunataka kufunga ndoa, tumekusudia, tunataka kuwa mume na mke, basi pia tutawapongeza zaidi kwa ujasiri huo. Na kwa Roho Mtakatifu mtakuwa ni watoto wa Mungu na nyumba yenu itakuwa ni familia ya Mungu, kanisa la mwanzo. Na familia yenu basi itakuwa ni kielelezo pia, itakuwa ni sakramenti, kwa sababu watu kupitia ninyi watafika kwa Kristo kwa upendo ule ulionao kwa kanisa lake. Kristo analipenda kanisa lake na anatupenda sisi sote. Mwenyezi Mungu awabariki na karibuni sasa mjongee mbele ili kuweza kuweka
Na sasa hatimaye ule muda wa viapo ukawadia. Hatimaye sasa ule muda wa kiapo ukawadia. Ati mimi fulani bini fulani na kuchukua fulani binti fulani uwe mke wangu wa ndoa katika shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini pia mtumishi wa Mungu anapigilia msumari wa mwisho kwenye pingu za maisha. Alichokiunganisha Mungu basi mwanadamu asikitenganishe. Mambo yalikuwa moto kweli kweli.
Kwa hiari na kwa moyo thabiti? Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio. Je, mko tayari kuwalea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mgeukiane sasa, mshikane mkono. Basi msiachane. Vizuri kabisa, nimefurahi sababu Maria kweli tumemwangalia usoni na sawa kabisa. Ahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Maria, unampokea Jastus awe mume wako, tena waahidi kwa uaminifu kwake, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Kukubaliana wenu huo mliouonesha mbele ya
Na baada ya kiapo sasa, kinachofuata ni kusaini katika cheti cha ndoa ili iweze kuthibitika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wa mbinguni kwamba ni rasmi sasa ni familia ya Bwana na Bibi Jastus Msafiri.
Umempata mke wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mke wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mke wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa.
Jamani, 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 hivi ni nani ambaye alipitwa na bonge la harusi kama hili katika mji wa Nansio? Maana kila mtu alikuwa na taarifa ati.
Umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Ewe kaka, umetamka mwenyewe kwa wazazi, hakuna aliyekusemea. Utampenda huyo mwanamke katika shida na katika furaha, na leo imetimia, wewe umemuoa jana. Umempata mke wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umempata mke, umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, umechagua mwenyewe ukuchaguliwa. Ewe dada, umetamka mwenyewe kwa wazazi, hakuna aliyekusemea. Utampenda huyo mwanaume katika shida na katika furaha, na leo imetimia, wewe umeolewa dada. Umempata mke wa ujana wako, ni yeye apendwaye na apendezaye. Umpende umtunze wa ujana wako, Jamaa, kuna vikwazo vilivyo vingi, lakini jipeni moyo, maana Baba Mungu alikwisha bariki watu wapendane. Vumilianeni, chukulianeni mizigo yenu. Upende yeye apendwaye, apendezaye, umutunze ndiye
Ujana wako yeye apendwaye apendezaye, upende umtunze ujana wako. Umechagua mwenyewe, hukuchaguliwa. Umempata mume wa ujana wako, yeye apendwaye na apendezaye, upende umtunze wa ujana wako.
wa ujana wako ndiye apendwaye, Wa ujana wako umechagua mwenyewe, ukuchaguliwa,
Umechagua mwenyewe, hukuchaguliwa. Umempata mke wa ujana wako, yeye apendwaye.
wa ujana wako wa ujana wako.
Ajili ya kuthibitishia umma kwamba ile harusi babu kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na hatimaye imewadia. Na sasa safari ikaanza mtaa kwa mtaa, toka kanisa Katoliki katikati ya mji, Soko Mjinga na maeneo mbalimbali. Foleni ndefu na yenye mbwembwe za aina yake ilikuwa ikikatiza katika mitaa yote ya Nansio. Hebu shuhudia mwenyewe watu walivyojipanga. Usije ukanipiga mawe eti na kuongopea, shuhudia mwenyewe. Hii ndio ile inayoitwa funga barabara zote, funga mitaa, foleni bab kubwa.
Hapo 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 kwanza.